Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu katika nchi ya Angola, ambapo shirikisho hili limeweza kuifungia klabu ya soka ya Atletico Petro de Luanda kushiriki mechi ama michuano ya ligi kuu ya pale nchini Angola, ambapo tunaishuhudia klabu ya soka ya Atletico Petro de Luanda. Klabu hii inakadiriwa na shutuma za upangaji wa matokeo na rushwa. Kwa hiyo tunaona kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Angola limeweza kutangaza rasmi kuifungia klabu ya soka ya Atletico Petro de Luanda kushiriki michuano yoyote ile inayohusiana na mpira wa miguu katika nchi ya Angola. Sasa habari kufikie ni kwamba katika siku za karibuni tumeweza kushuhudia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF wameweza kutangaza ratiba rasmi ya michuano mikubwa ya African Football League, ambapo Atletico Petro de Luanda ni miongoni mwa klabu ambayo iliweza kupata mwaliko kwa ajili ya kushiriki michuano hii ambayo inaundwa na timu 8 kwa sasa barani Afrika, ambapo tumeshuhudia klabu ya soka ya Simba ya kutokea nchini Tanzania ni miongoni mwa klabu ambayo imeweza kupata mwaliko kutoka CAF wa kuweza kushiriki michuano hii mipya ya African Football League, na Simba tayari katika draw ashajijua kwamba wanakwenda kucheza dhidi ya Al Ahly ya nchini Misri tarehe 20 ya mwezi Oktoba 2023. Sasa habari kufikie ni kwamba Atletico Petro kutokea katika nchi ya Angola wao wameweza kupangwa kukutana na klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini. Sasa mara baada ya shirikisho la mpira wa miguu Angola kuifungia klabu ya soka ya Atletico Petro de Luanda, kwa sasa uchunguzi uliopo ni kwamba CAF wanachunguza kuhusiana na zile shutuma ambazo zinawakabili Atletico Petro de Luanda. Kwa hiyo kama CAF watawakuta na hatia klabu ya soka Atletico Petro de Luanda, basi moja kwa moja watakwenda kuwaondoa katika michuano mikubwa ya African Super League, na nafasi yake basi itakwenda kuchukuliwa na timu nyingine ambayo itakuwa na ushawishi mkubwa, kwa sababu dhumuni la michuano hii mikubwa ya African Football League kwa sasa tumeona yameanza na timu 8. Kwa hiyo zinatafutwa zile timu ambazo zina mashabiki wengi, timu ambazo kwa upande mwingine zina ushindani mkubwa. Kwa hiyo tunaona huenda klabu ya soka ya Yanga Sports Club zali likawadondokea kama CAF wataweza kujiridhisha Atletico Petro Luanda kukutwa na hujuma ama hatia, basi moja kwa moja huenda Yanga ama timu nyingine ambayo ina ushawishi mkubwa ikachukua nafasi ya Atletico Petro Luanda katika michuano hii mikubwa ya African Football League. Taarifa kuhusiana na Atletico Petro Luanda kufungiwa inasema hivi: Septemba 2, 2023, shirikisho la soka Angola lilitangaza rasmi kuwafungia klabu ya Atletico Petro de Luanda kujihusisha na shughuli za soka kwa tuhuma za upangaji wa matokeo na rushwa. Septemba 2, 2023, draw ya African Football League ikachezeshwa na CAF ambapo Petro de Luanda walipangwa kuchezwa dhidi ya Masandawana Mamelodi Sundowns. Barua kuwafungia Petro Atletico kutoka kwa shirikisho la soka Angola ilikuwa haijafika CAF. Rasmi CAF wameipokea barua hiyo na wameanza uchunguzi kuichunguza Atletico Petro de Luanda. Kama wakikutwa na hatia wataondoshwa kwenye michuano ya African Football League na timu nyingine itaongezwa kuchukua nafasi hiyo. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine, hii ni taarifa rasmi ambayo inasema kwamba klabu ya soka ya Atletico Petro de Luanda kutokea Angola imefungiwa. Kwa hiyo CAF kwa sasa Wapo katika uchunguzi. Kwa hiyo kama Atletico Petro de Luanda basi watakutwa na hujuma ama shutuma katika michuano hii mipya, basi hawatoweza kushiriki. Ukiangalia ni michuano ambayo ni mipya, kwa hiyo kushiriki kwa huenda kukaleta image mbaya kwa michuano hii. Kwa hiyo tunaona huenda CAF wakaondosha Atletico Petro de Luanda na moja kwa moja nafasi yake itakwenda kuchukuliwa na timu ambayo itakuwa na ushawishi mkubwa, hususan ushawishi wa mashabiki, kwa sababu dhumuni la michuano hii ni kwamba kwanza ienee ulimwenguni kote. Kwa hiyo tunaona kama klabu ya soka Yanga itabahatika, huenda wanao pia zalili likawadondokea kama wapinzani wao Simba kushiriki michuano hii mikubwa ya African Football League. Nenda eneo la comment kwa upande wako, je, Yanga na wao pia wape nafasi kushiriki michuano hii? Shuka eneo la comment ka comment hapo. Asante, bye bye.